Baba, acha nikufundishe tofauti ya mwanaume na mvulana. Mwanaume ni yule anayeikomboa familia yake kutoka kwenye umaskini, ila mvulana kazi ni kuiba vya nyumbani na kwenda kuviuza nje. Wewe sasa umeiba sufuria nyumbani, unaenda kuuza. Kwa hiyo unamaanisha leo nyumbani hatupiki tena, si eti? Je, ni jirani gani atakayekubali uende kula kwake na wakati anaona unaenda kuuza sufuria? Unaona sisi wanaume tukiishiwa pesa hatuuzi vyombo vya ndani. Sisi tunapambana, sisi ni mashujaa. Sasa kama mwanaume unauza sufuria, mwanamke atauza nini? Ngoja nikae hapa ufanye biashara, sawa baba?
Minasema na wewe baba, minaongea na wewe baba.
Aya, we baba, hizo sufuria unauza shilingi ngapi?
Ona tamani ujitambue, uchumi wetu ukue.
Njoo chukua upeleke nyumbani.
Baba ndo nguzo, nguzo ya familia. Kuna vitu nafanya mimi mwanao naumia, unazua matatizo na unayafurahia. Kozi ya likizo, uchumi pambania. Ona tamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, uko duniani uwe na jina kubwa, watu wakutambue. Ona tamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, na majirani walotudharau heshima uzichukue. Baba, mimi nasema na wewe baba, minaongea na wewe baba, mimi nasema na wewe baba.
Ah, mwanangu Mafuru, katika mihangaiko yetu tumebarikiwa kupata hiki kidogo, na nimekaa nimetafakari sana, najua kwamba sisi tuna shida, ila kuna wengi wana shida zaidi yetu. Unamkumbuka Shangazi Robi? Nimepata taarifa kwamba anaishi kwa shida mno. Sasa nimekaa nikawaza hapa, hii 20,000 tukimtumia 15,000 tunabaki na hii 5,000 itatusukuma siku mbili tatu, au wewe unasemaje?
Kumtumia amekuomba.
Mimi nasema na wewe baba.
Ina maana kumsaidia mtu mpaka aombe? Kwani wewe hujui kwamba Shangazi Robi kula na shida, anaishi kwa shida, eh? Tenda wema uende zako mwanangu.
Baba, nataka tutende kimya kimya bila Wema kujua. Baba, naona bado haujajua thamani ya hiyo pesa. Hiyo pesa imefanya watu kupoteza wazazi wao na wazazi kupoteza wazazi wao, pia watoto wachanga kupoteza maisha kisa pesa. Mungu ametubariki hiyo pesa ndogo. Sasa wewe unataka umbariki shangazi yako. Sikufundishi roho mbaya, ila angalia nyakati za kuwasaidia ndugu. Kumbuka ndugu ndo amefanya sisi tunaishi kwa shida. Usimsaidie ndugu kama hujafanikiwa. Ukiishiwa tu ndugu atakucheka hivi.
Baba ndo nguzo, nguzo ya familia. Kuna vitu nafanya mimi mwanao naumia, unazua matatizo na unayafurahia. Kozi ya likizo, uchumi pambania. Ona tamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, uko duniani uwe na jina kubwa, watu wakutambue. Ona tamani ujitambue, uchumi wetu ukue. Ah, na majirani walotudharau heshima uzichukue. Baba, mimi nasema na wewe baba.
Hodi hapa. We master. We master. Sasa mwanangu, usiniambie kwamba yani nisipokupitia wewe hauji huko kijiweni. Sasa leo nimekuja kukupa taarifa. Yaani leo mwanangu, naenda na kufunga sana kule kwenye bao kwa sababu nimejipanga sasa, nina mbinu mpya. Unaona, yaani wewe na mzee Selemani leo lazima mtanikoma tu.
Toka twende mwanangu. Huko kuna baadhi ya watu wengine washakuja kule. Kwa hiyo sasa yani bado wewe tuna mimi. Sasa tunaferi wapi mwanangu? Twende kule kumechangamka sasa hivi vibe kama roti. Si unajua tena? Wai tuondoke. Unafanya fanya nini ndani mwanangu?
Mwanaume ukiwa na ndevu nyingi halafu hauna pesa, hizo ni ndevu za mahindi tu. Nilivyokuona kwa mbali, nimekuona kama mwanaume wa rishababi, kumbe ni mwanaume ambaye uliisha bila babi. Nikikuona usoni, naona umeanza kuota nywele mpaka puani. Hiyo ni ishara kwamba utakufa maskini. Leo unampitia baba, mwende mkacheze bao. Hivi mnajua bao ni la wazee? Vijana mnacheza michezo ya wazee. Je, mkizeeka mtacheza michezo gani? Mfanyeni kazi, mrudishe heshima yenu kama wanaume. Ona sasa sura yako imepoteza nuru ya ujana, inaanza kukuvisha koti la uzee. Halafu nakuona unakuwa haraka haraka kama mchicha.
Umekosa ratiba yani kanyaga twende, tunaishi kwa shida sababu ya uzembe. Unemwona swaiba na kumbe ndo kiwembe, na mipango anaziba ili mradi we usijenge baba. Hey! Ninasema na wewe baba, naongea na wewe, ninaongea na wewe baba, oh, baba yangu hey. Ninasema na wewe baba, nasema na wewe, ninaongea na wewe baba, naongea na wewe, ninasema na wewe baba, nasema na wewe.
We baba 2000, mbona unalia sasa? Inaonekana kuna mtu amekula nyumbani kwako halafu haujapenda, si eti?
He, ndugu yangu, mbona unalia? Shida nini?
Ndugu yangu, yani yule bosi amenizingua sana. Yani mtu naenda kumdai hela yangu, ananiambia eti mpaka safiri aende Kenya, alafu eti akirudi ndo atanipa. Nilivyomwambia kwamba mimi nina shida zangu, akanipiga kofi. Sasa nikakumbuka maandiko yanasema akupigae shavu la kushoto mgeuzie na la kulia. Basi nikamkumbusha kwa sababu alipiga huku, nikamwambia apige na huku. Sasa alipopiga tu huku, nikasikia sikio linafanya jui.
Ngoja nikupe somo. Zamani ilikuwa hivi, mtu akikupiga shavu la kushoto na wewe unamgeuzia la kulia. Ila kwa sasa ni hivi, akikupiga shavu la kushoto na wewe unamshikia rungu mkono wa kulia. Unampa vitasa, unampa vitasa, unampa vitasa. Halafu unamuuliza vipi, dozi imekuingia au bado? Hiyo Ndo dunia ya sasa imejaa visa, mikasa na vitasa.